And I will continue to support all other institutions to make sure that we deliver for the people of Kenya. Tafadhali mimi nawaomba, tukiwapatia pesa ya county, msiende kuchukua na kupanga maandamano ya vita, please. That is not right. That is not why counties were made. Sijui kama tunaelewana, my friends. Mnataka tuchukue ushuru ya Kenya, taxpayers money, twende tununue mawe ya kupiganisha Wakenya? Hapana, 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 hiyo no. So tafadhali mimi nawauliza kwa heshima kubwa viongozi wenzangu, mimi nawaheshimu sana, nataka tuheshimiane. Sisi wote ni wafanyikazi wa hawa wananchi wa Kenya jameni. So kila mtu tusichanganyikiwe. Unajua saa zingine majina hii title mingi, excellency this, mheshimiwa that, nini nini, mpaka tunaona we are special. We are not. We are just as ordinary as every Kenyan, and we are servants of these great people. They pay our salaries, they put fuel in our cars. Let us work for them because they deserve it. Ama namna gani, ndugu zangu? Tumekubaliana? So tushirikiane namna hiyo, na nitarudi hapa kwanza tena. Mumesikia tumepanga kama serikali na tumetafuta marafiki, tumepanga vile tutaendesha sehemu hii, na facility hii itakuwa ni facility ya muhimu sana katika maendeleo ya taifa letu la Kenya. Mimi nimefurahi sana kwamba Open University iko tayari, na nimeuliza kwa heshima Bwana Vice Chancellor, tutafutie kosi ya kusoma French, kuna wengine wanataka kusoma Chinese, kuna wengine wanataka kusoma Italian, kuna wengine wanataka kusoma Spanish, kuna wengine wanataka kusoma Arabic. Hii kwa mtandao tunaweza kusoma hiyo, haihitaji laboratory, haihitaji nini, haihitaji nje, hakuna mahali ya kukaza nut, so tunaweza kusoma hiyo kwa mtandao ama namna gani? So na ile kozi zingine zote ambazo tumekubaliana.